Labda tu kabla sema niongelee tukio ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii ambalo linaonekana limeripotiwa kule Handeni. Kulikuwa tarehe 29 ya mwezi huu majira ya saa 7 katika baa iitwayo Alpha Park ambayo iko katika mji wa Handeni. Wateja wawili waliojulikana kwa majina ya Sheila Jacob na Nancy Jacob waliingia pale kwa lengo la kwenda kujipatia kiburudisho. Wakiwa wanaendelea kupata vinywaji katika hali isiyotarajiwa ambayo tunaamini ilitokana na kinywaji walichokuwa na kunywa, walihitilafiana na wateja wenzao waliokuwa mle. Baada ya kuhitilafiana huko, kukaanza kutokea fujo, ikiwemo mmoja wao kuanza kurusha vitu na kupasua chupa na kurushia chupa wateja wenzao waliokuwa mle ndani ambao hawakuelewana nao. Na chimbuko hasa ni pale mmoja alipopanda juu ya meza akataka aburudike. Sasa unajua ukiburudika juu ya meza kwa kucheza wakati wenzako wamekaa jirani, ni rahisi kuingia mashaka kwamba huenda huyu kwenye hii hali anaweza katuangukia au akafanya chochote. Kwa hiyo walipomwambia usifanye hilo, hali ile haikumfurahisha. Lakini kama unavyojua mkikutana wote, huyu naye kaonja, huyu yawezekana lugha ya kumwambia mwenzako asifanye ikawa sio lugha ya hekima. Kwa hiyo ile ilipelekea kuto kwa kuelewana, na kutokana na kurushwa kwa tafrani ile, bouncer, tunaita mabouncer, pamoja na walinzi wengine waliokuwemo pale, kwa sababu kule kuna night club kwa ndani, kuna ukumbi kwa nje, kuna eneo ambalo wateja wengi wanakuwepo. Waliwatoa kwa nguvu, na baada ya kuwatoa kwa nguvu kuwaleta nje, yalifanyika mawasiliano pia, gari ya doria ikaja ikawachukua ikawapeleka kituo cha polisi na taratibu nyingine zikaendelea. Sasa nadhani kile kitendo cha kukamatwa wakati walikuwa mahali wanaburudika, wanapata burudani zao, hakikuwafurahisha. Hakikuwafurahisha, wakiamini kabisa wao ndio waliokosewa, hakikuwafurahisha. Lakini bahati mbaya lawama hazikupelekwa kwa waliosababisha wakamatwe, bali zikapelekwa kwa waliowakamata. Kimaadili sisi hatuna mahali ambapo tunatakiwa kumshika makalio, haipo hiyo. Ndio maana tunaelekeza hata anapofanya ukamataji wa mwanamke ufanywe na mwanamke mwenzake, ndio maadili ya kwetu yalivyo. So uchunguzi umefanyika, ikaonekana wakiwa ndani bado wanaendelea kunywa. Kuna mwanaume mmoja aliyetaka kampani yao ambaye kwa wakati ule yawezekana walimdhamini kwamba ni askari. Sasa katika mazingira ya kipombe, ile nidhamu kwamba huyu nayeongea naye ni mwanamke haikuwepo. Sasa kukikosekana nidhamu ya kwamba nayeongea naye ni mwanamke, unaweza ukamgusa popote kama huna nidhamu hiyo kwamba nayeongea naye ni mwanamke. Kwa hiyo kitendo kile pia hakikuwafurahisha. Sasa ukiongeza na hiki cha pili ambacho walianza watu wengine kuambia shuka usiendelee kucheza hapo, ukaunganisha na kile cha kwanza, hii hali iliwaghadhibisha, wakakosa ile sense of uvumilivu. Sasa baadaye tena wakaja tena wakakamatwa wakapelekwa kituoni kwa vurugu zile zilizojitokeza. Hali ile ilipelekea kuamini kwamba sisi tumeonewa, sisi tumeonewa, na yawezekana huu ulikuwa mpango wa askari kuanzia kituoni. Kwa nini wamekuja kutukamata sisi wakawaacha hawa ambao tulikuwa nao kwenye baa? Lakini kumbe hawa baada ya kuonekana wanafuja wanafanya, walitolewa nje ya baa na walinzi, na hatimaye gari la doria ndo likaja kuwachukua na kuwapeleka kituoni, tofauti na ambavyo imeripotiwa kwamba.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.